Msomaji wangu, hebu soma hapo hapo Mathayo 10, neno kanisomea ule mstari wa 7 ule.
Amen.
Nikumbushie tena mstari wa 7 na samani. Haleluya.
Amen. Nitasoma.
Amen.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikamalizie injili yangu kukuambia ya kwamba mtu wa mwanga unayesikia sauti, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Mahali hapa nimekuja na maneno machache tu ambayo Yesu amenipa mwenyewe. Nikwambie habari ya ondoleo la dhambi, nikwambie habari ya toba ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Tengeneza maisha yako, tengeneza safari yako, maana Yesu hatasikiliza mtu aliyekufa na dhambi. Watu watafufuliwa kwa ajili ya hukumu tu, wengine kwa ajili ya ufufuo wa uzima, lakini wengine kwa ajili ya hukumu. Hata ukiwa na muda wa kuzungumza na mtu wakati ule, nisikilize nikwambie, yupo tajiri mmoja na masikini mmoja Lazaro. Sikiliza nikwambie, usije ukajuta kama yule tajiri ambaye alimwambia baba Ibrahimu ya kwamba mtume basi Lazaro, kuna ndugu zangu na baba zangu, akawaambia habari ya kumpokea huyu Mungu, lakini anajibiwa naambia ya kwamba wapo Musa na manabii. Sikiliza nikwambie, yule tajiri hakupata nafasi ya toba, hakupata nafasi ya toba, na ndiyo maana nakuandaa sasa ya kwamba muda wa toba ni sasa, muda wa toba ni sasa. Oh, sikiliza nikwambie, kwa maana jinsi Mungu alimtuma mwanae ulimwenguni ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Nisikilize nikwambie, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini neno la Mungu linaniambia kwamba Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye, na yeye ndiye hukumu. Sikiliza nikwambie, mstari wa 18 unaniambia ya kwamba aaminiye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwanawe pekee. Nisikilize nikwambie, mtu anayetembea na dhambi, mtu anayetembea bila Yesu amekwisha kuhukumiwa. Hapo sikutishii. Mtu anayetembea bila kumpokea Yesu, neno la Mungu linaniambia ni Yohana 3:18 linaniambia ya kwamba aaminiye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwanae pekee. Nisikilize nikwambie hapo jioni ya leo, nakwambia kwamba mtu anayetembea na dhambi amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Lakini jioni ya leo Yesu amenipa ujumbe nije nikwambia kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hii ndio hukumu. Nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Haleluya, haleluya! Huyu Yesu ni nuru, huyu Yesu ni nuru. Ndiye nimekuja kumhubiri mahali hapa. Mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Lakini pia jioni ya leo kuachana kwamba Yesu ameniambia ya kwamba na katika kunena kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini pia ameagiza ya kwamba kapoze magonjwa mtoto wangu, nenda ukatakase ukoma, nenda ukatoe pepo, nenda ukafufue wafu. Na ndiyo maana ninakwenda kumalizia, ninakwenda kumalizia na kukutangazia uponyaji, ninakwenda kumalizia injili na kukutangazia uponyaji. Nimekwambia ya kwamba sijaja na maneno mengi, nimekuja na neno moja tu ambalo Bwana